Asante sana mtazamaji wa Niko Media, kama ndivyo tulivyokujuza hapo awali, tupo katika chuo cha DIT, chuo ambacho kinatoa mafunzo mbalimbali ya kichuo. Moja kwa moja tuna wanafunzi baadhi ya kutoka hapa chuo cha DIT, wanatuambia kuhusiana na suala zima la kuhusiana na bidhaa mpya iliyoingia ya Sayona Fruit kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja tunaanza nao kwa siku hii ya leo. Asante sana, karibuni.
Asante.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godfrey Maro.
Asante sana Godfrey Mayo. Karibu kwenye kipindi chetu cha tamko jipya la kibiashara. Huyo ni mwanafunzi kutoka DIT, chuo cha DIT. Upo katika fakati gani katika chuo hiki cha DIT?
Naitwa Godfrey Maro, nasoma computer engineering.
Asante sana. Kwa upande wako juisi ya fruit Sayona umeiona vipi ama ladha yake ikoje?
Ni nzuri, ni nzuri, ni tamu.
Asante sana, amesema ni nzuri na ni tamu. Kwa maana hiyo haina kuchosha wala haina kumchosha mtu mwingine. Kwa upande mwingine tunaye binti hapa, atajitambulisha yeye anaitwa nani na anasoma katika fakati gani katika chuo hiki cha DIT. Karibu dada.
Asante, naitwa Teresia, nasomea mechanical engineering.
Asante sana. Kwa upande wako juisi ya Sayona Fruit umeiona vipi ama
Kwanza ni nzuri, alafu it's soft and alafu haisumbui. Unajua most of the juices zinakuwa zinakwaruza, eh? This one is soft.
Kwa ambao hawajatumia juisi hii ya Sayona Fruit unawashauri vipi ama unawaambia nini kwa upande wako?
Juice iko vizuri, imechujwa vizuri, iko soft kwa sababu haikwazi kiasi kile, haikwazi kwa sababu zingine zinakwaza, lakini iko very well.
Namna hiyo. Sasa mtazamaji wa Niko Media, tuna aina ujazo mbalimbali wa juisi ya Sayona Fruit, lakini kumbuka kwamba tumedhaminiwa kabisa na udhamini bora kutoka Sayona Fruit Juice. Asante sana. Mimi naitwa Helen Matali. Asante na kwaheri.